Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, na kuhusiani pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Leo tutakumbushana kuhusiana na hadithi ya Aba Huraira radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari rahimahullahu katika sahihi yake. Anasema Aba Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba lau du'itu ila qura'in la ajabtu walau uhdiya ilayya dhira'un laqabiltu. Angalia namna alivyokuwa akiishi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasimulia Aba Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi al-Yamani radhiyallahu anhu warda, sahaba ambaye amepokea hadithi nyingi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasimulia maisha aliyemkuta nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kweli maisha yake, anasema lau du'itu ila qura'in la ajabtu, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia maswahaba, laiti nikiitwa, nikipewa mwaliko, yule aliyeniita yule kaandaa kuraa. Kuraa ni miguu ya mbuzi. Sisi tukichinja mbuzi, miguu, mikono, vile vya chini vyote tunatupa. Kile ni chakula ndugu zangu katika imani. Tena ile miguu ya mbuzi ile au mikono ya mbuzi ina vitamini kushinda nyama yenyewe. Kile mtu anachuna mbuzi, anachuna kondoo, vyote vile miguu pamoja na ngozi mtu anatupa. Lakini Abu Hurairah radhiallahu anhu anamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lau du'itu ila qura'i la ajabtu, nikiitwa, mtu ameandaa miguu ya mbuzi, kaandaa vinono, baadhi ya nchi wanaita au makongoro, miguu ya ng'ombe ile, la ajabtu, nitaenda kula. Si hivyo tu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba walau uhdiya ilayya dhira'un laqabiltu, nikiitwa, nikiletewa zawadi ya dhiraa, miguu ya mbuzi, miguu ya kondoo, miguu ya ng'ombe, laqabiltu, nitakubali. Anakubali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu wao maisha yao wamejiona kwamba wao ni VIP, yani wapo katika daraja la hali ya juu. Watu ambao ni maisha ya chini, maskini, wakiwa na harusi, wale hata watumiwe kadi hawafiki. Atakwambia ipo na kazi nyingi, atakwambia ipo na safari, kumbe yupo. Lakini akiitwa na tajiri mwenzake anawahi. Na hii ni kasumba ambayo imeukuta umma wa Kiislamu hata katika misiba, ndugu zangu katika imani. Yaani maskini akifiwa na mtoto, mashekhe hawaonekani. Lakini sehemu pakiwa na msiba, wakijua kwamba huyu aliyefiwa huyu ni tajiri, ana uwezo, mashekhe wote wanajazana pale. Mambo gani tunafanya? Dini inakuwa imegawiwa kwamba kuna matajiri, kuna watu wa katikati, kuna watu wa chini, hohehahe ambao hawana thamani yoyote. Si mwenendo sahihi aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na thamani. Kila mwenye shida anaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa na shida akimhitaji Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hana kipingamizi, anaenda hadi kwake. Ya Rasulullah, nimekuandalia chakula, Mtume anaenda kula. Ya Rasulullah, nina shida moja mbili tatu, Mtume anamtatulia shida yake. Ya Rasulullah, nina swali, Mtume anamjibu. Ya Rasulullah, naomba kitu fulani, kile kitu anacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa. Kwa nini baadhi ya mashehe hawawi hivyo? Ni matajiri kwa matajiri. Sasa imekuwa sasa kuna mashehe wa matajiri na mashehe wa watu wa chini wanyonge. Haifai ndugu zangu katika imani. Watu wote mbele ya Allah wako sawa. Mbora wao ni yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna akramakum inda Allahi atqakum.
Allah tuongoze katika njia iliyonyooka. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi.